Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Isaac Sepetu kutokana na moja kati ya comment ambayo kwa sasa hivi bwana imekuwa ni kama gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii comment yake ni jibu kwa mama mmoja hivi ambaye amejitokeza na kuandika au na kukomenti ujinga au kukomenti upuuzi kwenye akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu. Unajua, kipindi cha nyuma kidogo Wema Sepetu alikuwa watu kama hawa anawapotezea tu, kwa sababu anajua kwamba ukiwa star bwana hawatakupenda watu wote.
Kweli.
Lazima kuna watu ambao watakupenda, kuna watu ambao watakuchukia. So Wema Sepetu alikuwa na desturi ya kuwapiga chini watu ambao wanamtukana, lakini siku za hivi karibuni baada ya kupunguza mwili wake design kama amekuwa mkali sana, kwa sababu watu wengi walionekana kumshambulia mwili, sijui umefanyaje, sijui ameathirika nini, yani watu walisema vitu vingi sana, lakini mpaka ikafikia hatua Wema Sepetu akaonesha vipimo vya virusi vya ukimwi kwenye mitandao ya kijamii akipima virusi na nini.
Kabisa. Mambo mengi.
Baadaye akaja watu akamwambia sijui mgumba wewe sijui ni nini, akajibu kwamba bwana anayepanga ni Mungu. Kwa hiyo amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anajibizana na watu kadri yawezavyo. Sasa kuna mama mmoja hivi ambaye ukimwangalia ni kama vile ana miaka kama 50 hivi, 50 49 hivi zinaweza kafika kabisa, kwa sababu ni mama ambaye ni mtu mzima, umri umeenda.
Umri umeenda.
So Wema Sepetu bwana, yeye ameweza kupost hiyo picha ambayo unaiona hapo kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba nimekapenda tu bure, mimi nimetokea kukapenda tu bure, hii ni dress code, lazima nitaiga. Anasema kwamba na hivi kibode changu cha mjusi kipo ni freak, basi nitapendeza kabisa. Niliyowakera semeni woyo, ndo ishakuwa hivyo. Unaona, ni ujumbe ambao Wema Sepetu ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kinyonge kabisa. Komenti ya kwanza hapa inamwambia kwamba Wema Sepetu utaonekana vizuri mno kwa sababu wewe haujawahi kukosea, achana nao hao ambao ni maboya, kazi yao pia ni kukukandia tu, wacha wapite hivi. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba much love kwako pia kipenzi, ila maboya siku moja moja unawapa na wao, sio kuachana nao tu, watakuzoea vibaya.
Okay.
Unaona kwamba huyu hapa alimwambia kwamba hao maboya ambao kazi yao ni kukukandia waache wapite hivi, lakini Wema Sepetu akaja akamwambia no, maboya hao bwana, siku moja moja nawe pia unapita nao ili wasikuzoee vibaya.
Wapite hivi. Uzoee. Okay.
Mama mmoja ambaye jina lake anaitwa Leticia 8656 akaja akakomenti woyo, alafu akaandika chefu. Unajua Wema Sepetu huko amesema kwamba niliowakera semeni woyo, manake huyu Leticia inavyoonekana ni kwamba kakelwa na Wema Sepetu.
Na Wema Sepetu.
So ndio maana akaja akasema kwamba woyo, alafu akaandika chefu.
Chef.
Unaona, so Wema Sepetu kwanza akaanza kwanza kwa kumpa jibu la kipole tu kinyonge, akamwambia kwamba wewe Leticia, afu wewe mbona ni mama mtu mzima, hebu toka Insta waachie wanao. Unaona, sasa huyu hapa mtu mmoja akaja akamwambia Wema Sepetu hapa kwamba Wema Sepetu, unajua nini, huyo mama hapo lilipo kwa hilo jibu limemshuka hapo alipo. Sasa Wema Sepetu akaja akaongeza kwa kumwambia kwamba unajua, kabla hujamjibu mtu hebu mview kwanza. Sasa naona janamke kubwa jamani, afu limo Insta kukomenti, lisoachia vijana mitandao, likamwangaikie Mungu apunguze angalau dhambi, alafu linaandika kabisa chefu, si aibu hiyo jamani? Unaona, so hilo ni jibu la Wema Sepetu la pili. Baada ya huyo anaitwa Jasmine Ngopi akaja akamwambia baada ya kumwambia kwamba limemshuka hapo alipo kwa hilo jibu lako ambalo umempa.
Imemshuka.
So Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba kabla hujamjibu mtu hebu mview kwanza.
Mwangalie kwanza ni nani.
Sasa nimeliona nilimama jitu zima kabisa limo Insta kucomment, lisoachia vijana mitandao, likamwangaikie Mungu angalau ampunguzie dhambi zake, alafu linaandika kabisa chefu, si aibu hilo baby?
Of course, yani kwa umri ule yule mama kuingia Insta na kuanza comment kwa madada kama hao ma celebrity alafu ni mastar, alafu ukiangalia umri wake na kwa kikweli Amekosea. Watu wamemwandama bana.
Watu wamemwandama sana.
Wamemwandama mpaka wanamfuata hadi kwenye akaunti yake bana yule mwanamke. Unajua mashabiki, unajua maneno na mashabiki wengi sana.
Kweli.
Kwa hiyo imebidi waende straight mpaka kwa Leticia kwenye akaunti yake, wakaanza tena kumwandama, wewe si ache mambo kama hayo, si vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo wamechukizwa kiukweli kulingana na umri wake. Ni mtu wa kuangalia tu au unashauri unatembea.
Kweli.
Umeona? Lakini sio kwanza kujibizana na wewe mtandaoni na kwa sio poa. Kwa sababu hamna mtu yote ambaye ame comment kama, kwa sababu Wema amesema wanaonichukia waseme woyo. Yeye tu peke yake ndo pia anasema vile. Umeona?
Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu, wewe mbona ni mtu mzima pia, alafu huwezi fanana na huyo mtu kwenye hiyo picha ambayo umemposti. Yeye ni mzuri kwa kila kitu na nina uhakika hajatumika. Unaona kwamba eti Wema Sepetu hawezi kufanana na yule ambaye amemposti kwa sababu yeye ni mzuri kwa kila kitu. Unaona, anasema kwamba nina uhakika hajatumika. Mwingine anasema kwamba jamani, kwa sasa kwamba muache tu baby, huyo ni mama mzima. Kwa sasa kwamba da Wema Sepetu kumbe nawe ni mkali eh. Kwa sasa kwamba achana nalo baby, Wema wangu. Kuna mwingine anasema kwamba mama atafuta kanisa ukasali, umri ushakutupa mkono. Kuna sasa kwamba una nini lakini Wema Sepetu, eti janamke kubwa, nimecheka jamani. Kuna mwingine anasema kwamba Wema Sepetu akacheka akasema kwamba mtu kwamba Wema Sepetu na mtu asifanana na wewe. Sijui ameandika nini huyo, achana naye. Kuna sasa kwamba asituchoshe huku kazi kumfuatilia Wema wetu. Kuna sasa kwamba afu follower wenyewe anao 40, achana naye bwana, mshamba huyo. Unajua yule mama ana followers 40, Sio 40,000.
Wachache sana, 40. 40, 20, 39, 40.
1, 2, 3 mpaka 40. Unaona? Huyu mwingine anasema kwamba hawajitambui hao. Kuna mwingine anasema kwamba hawajajua na bado. Wema Sepetu akaja akamjibu kwamba hawajajua na bado. Kuna mwingine anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba watajua hawajui. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba ndo utajua hapo sasa. Kuna sasa kwamba hiyo ndo bode nzuri dia, utapendezaga sana. Huyu hapa akaja akajibiwa kwa kumwambia kwamba wasioolewa tuwaache tu baby, hakuna haja kujitutumua, kwetu raha tu. Unaona, kuna sasa kwamba Wema wewe hata uvae birthday suit bado utapendeza tu. Wema Sepetu akaja akasema bwana, hilo hapo ukiona shemu wenu inatosha kabisa. Mwingine hapa anasema kwamba tatizo huyo hata umri wake mdogo, kwa sura na mwili vyaendana. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba kwa wewe shida yako ni nini? Panzi mkubwa wewe. Akamwambia hebu fanya chapu, unitafutie mtu wa kuniuzia hizo nguo. Haya haraka tena upesi, tagi majina ya peji zote za ambazo naweza nikapata nguo ambazo zinafanania na hizo hapo hivi. Kuna mwingine anasema kwamba wetu pia tu utapendeza sana Wema wetu. Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba nitatupia suni ndo dress code zangu hizo. Kuna huyu hapa anaitwa Rayvanny One ambaye ni shabiki wa Rayvanny ameandika komesha. Wema Sepetu akaja akasema kwamba na bado ndo watakoma sana mwaka huu. Mwingine anasema kwamba usitufokee bwana. Wema Sepetu akaja akasema kwamba nawafokea ninavyotaka na cha kunifanya hamna. Unabisha. Kuna mwingine hapa anasema kwamba umependeza sana. Hapa mwingine yeye amekuja kuandika kwamba wewe baby ongeza kwa kera na kuwafokea kadi uwezavyo. Kunaweza kwamba ongeza nyingine wakereke zaidi. Kunaweza kwamba I post motivation daily, check me. Unaona ameweka tangazo. Kunaweza kwamba ambao hujatukera tunasemaje sasa? Kwamba watu ambao hujatukera tunasemaje, kwa sababu pale amesema ambao ni mwakera semeni woyo. So ambao sijawakera tuseme, ambao hujatukera tusemeje sasa? Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea? Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.